Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Mpenzi mtazamaji, na kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaingia kipindi cha 21 cha Ijue Israeli na Kanisa, na tunakwenda kutembelea nchi ya Uturuki. Lakini katika kipindi hiki ninataka nikupeleke moja kwa moja kwenye kipindi cha kwanza cha kanisa ambacho ni kipindi cha kanisa la mitume kinachowakilishwa na kanisa la Efeso, sawasawa na Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Kanisa hili la Efeso liko eneo la Uturuki, katika nchi ya Uturuki. Zamani nchi ya Uturuki ilikuwa inaitwa Asia ndogo au Asia Minor, na mwanzilishi wa kanisa la Efeso ili alikuwa ni mtume Yohana, Yohana Mtakatifu aliyeandika Injili ya Yohana. Katika mitume wa Yesu Kristo, Yohana Mtakatifu ndiye aliyekufa kifo cha kawaida kwa sababu yalifanyika majaribio mbalimbali ya kumuua, na yale majaribio yalishindikana. Mwisho wake Yohana alikwenda kutupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Ukiingia katika nchi ya Uturuki, katika mateso aliyowahi kuteswa Yohana, mojawapo ilikuwa ni kukatwa mkono wake. Lakini maajabu ya Mungu aliukata mkono wa Yohana wakitegemea atakufa, lakini mkono mwingine Bwana aliuotesha, ikiwa na maana kwamba anataka kudhihirisha kwamba Yohana hatakufa kwa mateso ya kuteswa na mwanadamu. Sasa ndani ya kipindi hiki tutakwenda kuuona mkono wa Yohana Mtakatifu ambao sasa upo kwenye makumbusho ya taifa katika nchi ile ya Uturuki, ambako kuna vitu vingi ambavyo ni vya historia ya Ukristo kama vile fimbo ya Musa, upanga wa Daudi na huo mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na vitu vingi vingi sana ambavyo vinalihusu kanisa, ambavyo tumejaribu kuvieleza kwenye vipindi vyetu vilivyotangulia. Lakini siku ya leo nataka tuende kuliangalia kanisa la Efeso, mahali lilipokuwa, mazingira yaliyokuwepo na nini kilichopo pale eneo hilo, ambalo maelezo mengi ninakwenda kuyatoa sasa. Moja kwa moja ninakupeleka kwenye kanisa la Efeso. Hapa nilipo sasa ni kanisa la Efeso ambalo Ni miongoni mwa makanisa yale saba. Kanisa hili kama tunavyofahamu ama tulivyojifunza, lilichungwa na Mtakatifu Yohana. Kanisa lilikuwepo mahali hapa, na Yohana ndiye mtume wa mwisho katika mitume wa Bwana Yesu kufa, na yeye alikufa kifo cha kawaida. Lakini tokea hapa alikamatwa na kupelekwa katika visiwa vya Patmo. Patmo, visiwa viko Ugiriki, na Ugiriki iko karibu na hapa Uturuki. Lakini baadaye akajaribu kuuawa mara kadhaa ikashindikana. Lakini kanisa kubwa lilikuwa mahali hapa, kanisa la Efeso, miongoni mwa makanisa yale saba. Kwa tunapokuwa tunahimiza watu wa Mungu kuja, hasa kuja kwa ajili ya mafunzo ya kibiblia, basi unaposoma kanisa ambalo liliacha upendo wa kwanza, ambalo Bwana lilionya, lilikuwa hapa, na leo kama unavyoona hakuna kanisa, hali yenyewe ndiyo hii. Lakini tumefika mahali hapa, tumejifunza mambo mengi, kwa sababu tunaposoma Biblia tunaisoma kwenye mikono na tunaelewa waziwazi kwamba Mungu alikuwa anasema nini. Karibu tuungane kwa habari za Efeso, yako mambo mengi ya kujifunza. Amina. Eneo hili ni eneo la kanisa la Efeso ambalo hasa mjenzi wake au mji huu wa Efeso aliyeujenga ni Kaisari Augusto. Kwenye Biblia unasoma yule aliye wakati kipindi kile Yesu anazaliwa, aliyeagiza watu wakahesabiwe dunia nzima, ndiye aliyevumbua huu mji, na kanisa la Efeso lilikuwa kwenye mji huu wa Efeso. Kwa kama unaona yako maeneo mengi sana. Mfalme Augusto alijenga eneo hili na alikuwepo kanisa la Efeso, lakini kama unavyoona kanisa sasa hakuna. Na mahali pale kuna viwanja vya michezo vilikuwemo humu ndani. Kwa ufupi, maisha yalikuwa yanaendelea kwenye maeneo ya Efeso, katika mji wa Efeso kama tulivyosema. Kwa mambo ya msingi ambayo tunaweza tukajifunza kwamba kanisa la Efeso, mchungaji wake alikuwa ni Mtakatifu Yohana, John, St. John ndiye aliyejenga, ndiye aliyekuwa mchungaji wa kanisa hili na alichunga maeneo haya, na tumetoka kule ambako Bikira Maria alikuwa anaishi, tumeona, na bado tunaendelea kuangalia maeneo mbalimbali ya mji wa Efeso. Sasa hivi ndio hii miji unaona inaanza vitu vya zamani vinaanza kunyanyuliwa na watu wa UNESCO ili kujaribu kuirudishia image kama ilivyokuwa zamani katika msingi wake. Kwa unaona kama kule kazi zinaendelea, maana yake baada ya miaka kadhaa hii miji itarudishiwa kama ilivyokuwa, kwa sababu bado wanachimbua chini kutafuta misingi yake ilikuwa imekaaje. Karne nyingi zimepita, lakini bado kuna kumbukumbu. Kanisa la Efeso kama tunavyolisoma kwenye Biblia halipo tena. Amina.
Roman, we are in a Roman city. In the Roman cities, there were always thermal baths, Roman baths. One of the baths of the city here, Roman baths.
Kwenye miji ya Wakatoliki, sio Katoliki, kwenye miji ya Warumi kulikuwa na hizi Roman baths kama haya hapo unayoyaona. Kwa moja ya hizo baths ndio hizi hapa zinaenda ngome.
And in the first century BC, Octavius, with the name of Augustus, became the first Roman emperor.
Kwenye karne ya kwanza kabla ya Kristo, kwenye mwaka wa 64 au 63, Kaisari Octavius ambaye jina lake maarufu ni kama Kaisari Augusto.
Augustus means emperor.
Augusto manake ni Kaisari, ndiye ambaye alikuja aligundua huku.
And in the cities, in the other cities, important cities, they built the imperial temples.
Kwa hiyo kwenye mji huu pamoja na miji mingine, huyu Kaisari Augusto alijenga mahekalu ya msingi.
First imperial temple of this city was built in this area for the first emperor Augustus.
Kwa hiyo hekalu la kwanza kabisa ambalo lilijengwa kwenye maeneo haya na lilikuwa limejengwa kwa ajili ya huyo Kaisari au mfalme wa Rumi aliyekuwa anaitwa Kaisari Augusto.
Lakini jambo kubwa kama msikilizaji wangu ulivyopata maelezo tukiwa Efeso, huu mji wa Efeso uligubikwa pia na miungu. Unaona tunapopita kwenye maeneo haya mbalimbali, kuna miungu kama Zeu, kuna miungu kama Diana, kuna miungu kama Apollo, kuna miungu hii ya Nike,
That's her name.
They named after her.
After her.
Kwa hiyo kumbe wameita jina
La huyu mama.
la huyu.
Yeah, the goddess of
Kwa hiyo umemvaa huyo.
Yaani hawa wenye kiwanda hiki wamechukua jina la huyu.
victory. Yeah, victory.
Gods of
God, the goddess of victory.
Huyu ni Mungu wa ushindi huyu.
Ambayo watu wa Efeso walikuwa wanaiabudu. Kwa unaweza ukaona kwamba pia kuna hekalu hapa ambalo linaitwa hekalu la Domitiani. Pia tukupe maelezo pia kuhusu ile hekalu. Ni Kaisari wa Rumi Domitiani ambaye peke yake aliweza kujifanya yeye kuwa kama Mungu, akajenga hekalu lake ili watu wawe wanamwabudu, linaitwa Temple of Domitian. Hili Temple of Domitian liko eneo hili hili la Efeso katika nchi ya Uturuki.
Kwenye eneo hili ilikuwa ni eneo ambalo dola ya Rumi ilikuwa imeweka utawala wake, ilikuwa ni ngome yao hapa, kulikuwa na boma. Sasa tunaanza kuona kumbukumbu hapa, tunaona the Temple of Domitian. The Temple of Domitian. Domitian alikuwa ni nani? Domitiani alikuwa ni mfalme wa Rumi ambalo jina lake maarufu kama Kaisari, Kaisari wa Rumi. Tumeona habari ya Kaisari wa kwanza ambao ni Kaisari Augusto, ambaye Yesu alipozaliwa alimkuta yeye anatawala. Wakaendelea makaisari wengine akiwemo Domitiani. Huyu Domitiani alikuwa ni kaisari ambaye baba yake alikuwa anaitwa Vespasian. Sitaki kueleza historia ndefu ya makaisari kwa sababu kuna lundo la makaisari wako wengi, lakini huyu Domitiani anafahamika sana kanisani kwa matukio makubwa mawili au matatu. Jambo la kwanza, Kaisari Domitiani ndiyo kaisari pekee kwenye historia ya kanisa kwenye karne ya kwanza alitaka aabudiwe akiwa hai. Wako makaisari wengine ambao walisema wakifa, wakizikwa, makaburi yao yaabudiwe. Inamaanisha watwaje kama watu wanaopaswa kuabudiwa. Lakini Domitiani yeye alisema anataka aabudiwe akiwa hai. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ana historia ndefu sana, kwa maana ndiye aliyefanya majaribio mengi ya kumuua Mtume Yohana, mwanafunzi wa Yesu, Yohana Mtakatifu ambaye alipendwa na Yesu. Na habari njema ni kwamba kwenye eneo hili la Efeso ndipo ambapo Yohana alikuwa ametoka Yerusalemu, alikuwa amekuja kuchunga kanisa. Kwa unaweza ukapata picha. Eneo hili ilikuwa ni ngome ya Domitiani, lakini wakati huo huo Yohana naye kanisa alilokuwa anachunga ilikuwa liko hapa hapa Efeso. Na kuweka kumbukumbu sawa, ifahamike kwamba Yohana ndiyo mwanafunzi wa mwisho kufa katika wanafunzi 12 wa Yesu, na ndiye mwanafunzi pekee aliyekufa kifo cha kawaida. Wanafunzi wengine wote waliuawa, ni mataya au wafia imani kwa lugha nyingine. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba Domitiani ndiye aliyejaribu kufanya majaribio chungu mzima ya kumuua Yohana na yakawa yameshindikana. Sitaki kuelezea majaribio mengi kwa sababu ya muda, lakini nataka niseme hivi kwamba Domitiani ndiye aliyemkamata Yohana na akamtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Patmo haiko kwenye nchi ya Uturuki, iko kwenye nchi ya Ugiriki. Kwa hiyo wakati huo yeye alikuwa anatawala dunia nzima, kumbuka. Kwa hiyo ilikuwa maeneo yote anaweza akakutupa kwenye gereza la nchi yoyote ambayo analitaka. Kwa akaenda akamfunga kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana akiwa kule walitegemea kwamba angekufa, lakini akiwa kule malaika wa Bwana akamtokea. Alipomtokea akaanza kumpa ufunuo ambao aliambiwa aandike, ndo pamoja na yale makanisa saba ambayo tumepita kuiangalia. Ule ni ufunuo ambao alikuwa ameandika kwa makanisa mbalimbali, likiwemo na kanisa ambalo Yohana mwenyewe alikuwa anachunga, kwa maana ya kanisa la Efeso, ambapo dakika chache zijazo tutakwenda kuliangalia, pamoja na Tiatira, Philadelphia, Pergamo, yote yako kwenye nchi ya Uturuki ambayo na Yohana mwenyewe alikuwa anaishi kwenye nchi ya Uturuki. Kwa hiyo sasa huyu Domitian hapa Efeso alijengewa hekalu. Hili hekalu alijengewa toka akiwa hai yeye mwenyewe, lakini baadaye baada ya kufa kwake wakaja wakalidedicate kwamba hili ndio litakuwa hekalu maalum ambalo watu ambao wanataka kumwabudu Domitiani watakuja kuja kuabudu. Nafikiri mtazamaji wangu na msikilizaji, ukiangalia kwenye kamera yangu inaonyesha hekalu lenyewe jinsi lilivyo, na watu walipokuwa wanakuja kuabudu, wanakuja kuabudu hii cult ya Kaisari Domitiani, na imeandikwa hapa kwamba ni cult. The temple and altar served the emperor cult and were dedicated to Emperor Domitian Mwaka 81 mpaka 86, kwamba hii wao wenyewe wanatambua kwamba ni kati, sio imani sahihi, sababu ni imani potofu, kwa sababu wanamwabudu mtu badala ya kumwabudu Mungu, wanaabudu binadamu badala ya kumwamini Mungu wa kweli.
Ni imani potofu.
Kwa unaweza ukapata picha kwamba haya mambo yalikuwepo na mpaka sasa bado yapo. Hii ni historia fupi ya Domitiani na hii cult yake ambayo inaabudiwa katika maeneo haya. Baada ya kusema hayo, usiabudu cult mahali popote, unapaswa kumwabudu Mungu wa kweli Jehova.
Maana yako si muabudu mtu awaye yote, muabudu Mungu aliye hai pekee.
Mwabudu Mungu peke yake aliyoko mbinguni. Usiabudu mtu aliye hai wala aliyekufa.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo huyu kwa kiburi cha fedha alijenga hekalu.
Amen.
Mungu wa umu alikuwa ni Domitian mwenyewe.
Yes, ili aabudiwe.
Kwamba mniabudu mimi, mnitukuze mimi kwa sababu ni tajiri na uwezo, lakini mambo yote ni ubatili mtupu na kujirisha upepo. Domitian hayupo, lakini Mungu wetu aliye hai ni wa milele na milele. Amen.
Amen.
Katika kipindi cha 21 hatutakuwa na mengi zaidi ya haya.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki kwa dola 3,300. Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri kwa dola 1,800. Ni mwezi wa 10 mwaka 2020. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.